And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Can you imagine kama tungekuwa tunaongea kama mizimu ya Bongo Movie, tungekuwa tuna sound vipi kwenye maisha ya kawaida? Yaani kama hapa saizi nilikuwa namwambia DJ, DJ umetisha, umetisha sana sana sana. Mama, mama umependeza, umependeza, umependeza. Alafu mama naye anajibu na uzuri, na uzuri unachangia, unachangia, unachangia. Ni aje? Yeah, good. Mnyakyusa ni nani? Mnyakyusa ni kiumbe ambaye akiwa anasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, pesa anayotumia kula njiani ni kubwa kuliko nauli. Ukiwa unasafiri kutoka Mbeya kuja Dar, nauli ina range kuanzia shilingi 30,000 hadi shilingi 45,000, lakini Mnyakyusa atatumia takriban pesa za Kitanzania 67,350. Na usiombe ukae siti ya dirishani, Mnyakyusa akae pembeni yako, atakuagiza hadi umind. Mwite ule wa mahindi, wakati anakuja mwambie aje na wakababu, wakati anakuja aje na wa soda, wakati anakuja aje na wa mayai, waje wote ndaga. Thank you, thank you, thank you. Ukienda kwenye misiba ya Wanyakyusa, hauna haja ya kuuliza marehemu alifariki kwa ugonjwa gani, kwa sababu story nzima ya namna ambavyo marehemu alifariki utaipata kwa mwanamama ambaye yuko close na marehemu the most. Atakusimulia kila kitu. What you gotta do is pay attention. Johnson, Johnson. Johnson, ukaniambia mama kichwa kinaniuma Johnson. Thank you, thank you, thank you, thank you. Johnson nikakupima nikasema baba kapumzike kwanza kitapoa. Johnson, Johnson. Baada ya dakika 45 ukarudi ukaniambia mama kichwa, mama kichwa. Nikakwambia Johnson, chukua panado kwenye kabati. Sio drawer ya chini, ya juu Johnson. Johnson ukameza panado, ukarudi kulala. Baada ya masaa mawili ukaanza kulalamika, nikasema he, kulinafiki kusofu. Johnson nilikuwa nasuka ukili, nikauacha ukili nije niangalie kinachoendelea Johnson. Johnson baba ulikuwa umesweti baba, umesweti Johnson. Johnson, Johnson. Nikasema nimpigie anko wako wa Uber Johnson. Anko wako wa Uber akawa anasema yuko mbali. Lakini Johnson alinipa namba ya rafiki yake, yule mtoto Mungu ambariki. Rafiki yake Johnson, rafiki yake. Aliwahi kufika Johnson. Johnson ukaja. Johnson alivyokuja rafiki yake tukakupakia Johnson kwenye Uber. Lakini tulipoanza kwenda hospitali foleni Johnson, foleni. Lakini rafiki wangu wako Johnson anazijua shortcut. Tulipita shortcut, shortcut Johnson, shortcut, shortcut. Tukatokea sehemu nikasema, he, kuna kokugu. Kumbe ni nyuma ya hospitali Johnson. Tukafika ndani ya hospitali na kwenye milolongo milolongo wanaanza kutuambia sisi tujaze fomu sijui nini Johnson. Tukajaza jaza pale fomu. Manesi na wenyewe bikupetuka kukupetuka bikutukinda bikutukinda itoro bikutukinda bikutukinda bikutukinda. Johnson, Johnson. Lakini rafiki wangu wako alikuwa ameshinda betting Johnson. Akahonga pale, tukaenda kumsikiliza daktari. Daktari akasema mama msubiri nje. Wakati nakusubiri kwa nini nilikaa Johnson? Mama yako ndumbura mama yako, nikawa natembea natembea na kuwaza Johnson. Baadaye daktari akasema it's toilet kali too late, sijui malaria ilikupanda kichwani Johnson. Ukawa umeenda Johnson. Ujue kwenye misiba ya Kinyakyusa ukishafariki hata vitu ambavyo ulikuwa unavifanya vya kiwaki Ambao ni negative habits tulizokuwa tunazifanya, tunazibrand, zinaanza kuwa ni tabia nzuri ukishafariki tu. Kuna msiba nilienda, nakuta mama anasifia vitu vya kiwaki. Umeondoka, nani atakuwa ananitukana na kunipiga akilewa? Ulikuwa ukijivutia tubangi twako baba. Ulikuwa ukijivutia tubangi twako, unawasha mziki wa reggae kwa sauti usiku wa manane. Sasa umeondoka, nani atakuwa anawasha nyimbo za Bob Marley kwa sauti atukere tushindwe kulala baba? Hey, mwe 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 mwe. Hey. Ejoba ejoba etata etata etata. Hey, ejo ejo ejo. Na when it comes to misiba, Wanyakyusa ni wamama pekee ambao anaweza akampa ushauri marehemu. Nilienda kwenye msiba mmoja, huyo mama anampa ushauri marehemu, ameshakufa, lakini she was desperate, akaanza kumpa ushauri. Huyo jamaa alifariki kwa ajali ya bodaboda. Gwakisa, Gwakisa. Kwa nini ulipanda bodaboda Gwakisa? Sisi Wanyakyusa kwenye misiba ya Wanyakyusa ndio sehemu pekee ambayo mama anaweza akalia alafu akakuchapa na commercial break akaendelea kulia. Wana commercial break. Bro, ukienda ukipiga wana commercial break. Yaani analia, anapumzika afu analia tena. Gwakisa, Gwakisa. Gwakisa, kumbe juzi ulivyonipa kitenge ndio ulikuwa unaniaga Gwakisa. Gwakisa, ningejua kwamba ile ndio ilikuwa zawadi yako ya mwisho Gwakisa, nisingempa shangazi wako au yole. We tumpale Junior amekula. Junior amekula. Alafu wakati anamuulizia Junior kuna kitu kitamtrigger, anarudi kwenye kulia, anaunganisha. Gwakisa, ulikuwa unapendana na Junior Gwakisa. Thank you, thank you. Gwakisa, ulikuwa unakapenda kadogo kako, unahakikisha kameshiba Gwakisa. Na kalikuwa kakishiba unakaambia nioneshe tumbo, unagusa unasema kweli hapa umeshiba. Gwakisa umeondoka, nani atakuwa anamwanzishia Junior njia nikimnunulia muhindi wa kuchoma Gwakisa? Gwakisa, Gwakisa. Hey, hey, tumpale simu yangu umeweka chaji. Shangazi wako au yole alisema atapiga njia haifahamu. Alafu angalia vizuri Junior asije akatikisa, unajua simu yangu ilivyokaa. Hicho kitu kinatrigger tena, anarudi kwenye kulia. Gwakisa, simu yangu ilikuwa nisipoiona ulikuwa unanibipu Gwakisa. Gwakisa, nani atanibipu Gwakisa? Nani atanibipu mimi mama yako Gwakisa? So wakina mama wa Kinyakyusa wanaamini kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa maana hiyo wanaamini kama mtu sio mama yako bro, sio shangazi yako, hauna ndugu naye, ila anaamini kama ana haki ya kukukanya ukikosea. So 3 years back nilikuwa niko home, niko church baada ya kanisa, nikawa napiga story na mashikaji zangu baada ya ibada kuisha. Akaja mama akasema, akaja akaniita, "Gwe Fred, isatu chobepo pa kipepo." My real name is Frederick by the way. So wakati ananiita hivi, kichwani nikawa nasema Wanyakyusa akikuita sehemu, kwa sababu nimekaa na wana kuna kivuli, ananiambia niende kuna jua, ananiambia niende kwenye kivuli. Kichwani nikawa najua, oh, it's about to go down. Leo ndasemwa kichizi. So tumeenda tukafika pale kwenye kivuli. Huyo mama ni mfupi kidogo kwangu yani. Akaanza kuniangalia, alianzia kwenye nywele. Fred, mbona umekuja kuharibikia huku bwani baba? Yaani umetia kijuli, kiduku anakita kijuli. Fiki umetia kijuli baba. Umekuja kunyoa kiuni namna hiyo. Alafu Wanyakyusa wakati anakusema anakutafutia role model. Unashindwa kunyoa kama mtoto wa mchungaji Manuel. Huyo mtoto wa mchungaji alivyonyoa. I'm like over my dead body. Haendani, yani unaangalia unaona kabisa huyu swag zake haziji. Lakini walivyo Wanyakyusa ni kwamba anakudis, alafu kwenye kukudis anakusifia kidogo. Baba, lakini tunywele twako umetuchana vizuri tofauti na wauni wengine. Hivi hivi unapakaga mafuta gani baba?
Tuko vizuri. Lakini unyoe, zinanichefua. Katoka huko akashuka kwenye t-shirt. Baba, hii t-shirt ina maandishi mengi mno. Imekaa kiuni. T-shirt yenyewe imeandikwa maandishi ni mazuri kabisa ya kidini. Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu bla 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 bla. Sasa yeye amemind nini? Mistari ni mingi. Bora ingekuwa hata mistari mitatu, mistari mitano. Hapana baba, imekaa kiuni mno. Alafu kuna namna yao akiwa anakusema, akiona umemind anakuuliza, au unakosea baba? Niambie kama nakosea. Au unakosea? So wakati anaongea hivyo, mimi moyo moyo natamani nimjibu kama mzimu wa Kibongo Movie. Ndio, ndio unakosea, unakosea. We mama, we mama, achana, achana na maisha yangu, na maisha yangu, na maisha yangu. Lakini kwa sababu I was raised well, I was like, ukosei mama. Lakini akaanza kunisifia tena. Ila tu t-shirt tu blue watu nakukaa vizuri baba. Aka kamekukaa vizuri, kamekufiti. Ulinunua wapi? Lakini kamekaa kiuni mno mwe. Hapana. Yaani kwa Wanyakyusa walivyokaa. Mnyakyusa, mama wa Kinyakyusa anaweza akakusema kiasi ambacho kama una hasira za karibu unaweza ukajiua. Sawa? Kwa mfano siku ile ambapo nilikuwa nasema mimi, ningekuwa na hasira za karibu ningejiua. Sasa ningejua lisingekuwa tatizo. Tatizo lingekuwa mama yangu kwenye msiba angewasimulia wana tukio zima. Haleluya, haleluya, mlikuwa mko kanisani, haleluya. Haleluya, akaja mama kwa kisa akakuita akasema Isatu jobe upa kipepo. Haleluya, ukimwambia ukamwambia it's about to go down, akaanza kusema kuhusu nywele, anakuambia hizi nywele umenyoa kiuni mno baba, umenyoa kiuni mno, anakuchukia, anakutafutia role model, anakuambia kwa nini usinyoe kama mtoto wa mchungaji? Unarudi, anarudi, anashuka kwenye t-shirt. Haleluya. Haleluya, umekwenda, haleluya. Haleluya, haleluya, unaokota hela zako unataka kuondoka kwenye stage, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,